Anapokuja kiongozi mgeni mambo yanabadilika. Umeona? Anapokuja kiongozi akisema, tukimwambia, tukimuelezea historia jinsi ilivyo, anaona kweli tuna haki, anatulia. Akija kiongozi mpya anabadilisha mada, nyie wavamizi.
Lakini sasa kumetokea watu ambao sasa hawa wajanja wajanja wanaingilia kati kwamba hii eneo hili sijui ni la serikali, eneo la serikali.
Tunaomba waziri mkuu huko aliko atusaidie, wananchi wa Nunge tumenyanyasika. Watu wameshafika mahali, wameona mahali hapa ndo pa kufanyaje, pa kujipatia riziki kupitia kwa wananchi wanyonge.
Bahati nzuri umiliki wa ardhi ni wa kisheria, sio wa busara za mtu. Umeamka nyumbani umesema tu mimi leo labda nakwenda kujenga sehemu fulani, mimi leo nakwenda kufanya kitu fulani mahala fulani.
Naam, kwa takriban miaka miwili Global TV tumekuwa tukifuatilia mgogoro huu ambapo tulikuja tukafanya mahojiano na mzee mmiliki wa eneo hili ambaye anasema amewauzia watu mbalimbali ambao sasa hivi wamejenga katika maeneo haya. Sasa mgogoro huu umeonekana kwamba upo kati ya Wizara ya Maendeleo ya Jamii, lakini pia na upande mwingine wa wananchi ambao tayari wao wamepata kununua maeneo haya na wamejenga. Sasa kutokana na wananchi kulalamika na kuhofia kuvunjiwa nyumba zao baada ya baadhi ya watu kuja na kudai kwamba nyumba hizi zinatakiwa kuvunjwa, tulifika hapa Global TV tukazungumza na wananchi na kusikia malalamiko yao na hofu yao wanachokizungumza kuhusiana na nini kinaendelea na hofu yao ni ipi na maombi yao kwa serikali na mamlaka ni haya hapa. Karibu sana. Mimi ni Godmuya, nipo na Zakaria Juma na hapa unakwenda kuwasikiliza wananchi wanachokwenda kuzungumza kuhusiana na mgogoro huu.
Sisi wananchi tumepata taharuki. Maana tangu juzi kuna watu wanapita pita kwenye maeneo yetu, wanapiga picha, wanaweka mipaka. Lakini sasa jana na leo wamepita mabaunsa kabisa, wanatuambia tubomoe maeneo yetu, tutoe bati zetu. Licha ya hivyo watakuja wao watabomoa, na kisha bomoa sisi itabidi tuwalipe. Sasa ndo sisi tumepata taharuki, tunashindwa tufanyeje.
Uongozi wa serikali ya mtaa wanasemaje kuhusiana na hili?
Jana walivyopita walikuwa mtendaji wa kata ya Vijibweni na mtendaji wa tawi letu la majengo, wa shina letu la majengo, tawi la majengo na walinzi wa eneo hili na mtu mmoja ambaye yeye alikuwa anasema yeye ndo bouncer. Yaani wao ndo kampuni yao imeajiriwa kuja kubomoa. Kwa hiyo ndo akawa anatusi tubomoe kabla hawajaja.
Na kwa hiyo uongozi wa maeneo hayo unafahamu kinachoendelea?
Uongozi sisi tumejaribu kuongea na mwenyekiti wetu tangu jana tulivyompigia simu tukamuelezea swala hili, akatuambia hana taarifa yoyote. Na tangu jana ametuzimia simu, hana taarifa yoyote, hatujui yuko wapi, hatujui chochote yani. Sasa uongozi tunaona kama umetutenga kwa sababu hata mwenyekiti wetu tumejaribu kumtafuta hapatikani. Kila tukimtafuta hatumpati, tukimpigia mtendaji yule ambaye jana alikuja kutuambia jambo hilo anasema mtafuteni mwenyekiti wenu. Tukimtafuta mwenyekiti hatumpati. Sasa tunashindwa tuelekee wapi na sisi ni wananchi wao.
Kihistoria mgogoro huu ukoje?
Mgogoro huu kwa mfano kama mimi ni mgeni hapa, nilikuja mwaka 2014. Nikaja nikanunua eneo kwa mwenye eneo ambaye ni Mzee Bahari. Nikaandikiwa karatasi yangu ya mauziano na ambaye sasa hivi ni mwenyekiti wa mtaa, lakini mwanzo alikuwa mjumbe na mwenyekiti akiwa Mzee Ngulata. Umeona? Kwa hiyo maeneo yakawa halali kabisa, nikajenga, nimeanza ujenzi, umefika katikati ndo wakaja watu wakasema eneo la kwao. Lakini pamoja kwamba eneo ni la kwao, basi tusitishe ujenzi, wanakuja kutulipa. Tangu mwaka 2014 hizo purukushani zikaanza. Zikienda zinatulia siku mbili zinaanza, zinatulia siku mbili zinaanza.
Ujumbe huu unatamani umfikie nani? Kiongozi gani?
Yaani ujumbe huu kwanza kabisa uanzie ngazi ya mkoa, ikibidi hata kwa Mama Samia, kwa sababu swala hili lilishaenda paka Dodoma.
Waziri, Mheshimiwa Rais na nani?
Yaani sio leo tunachanga michango yetu, lina Dodoma linatatuliwa, tunaambiwa tulieni mnakuja kuthaminiwa. Kila anapokuja kiongozi mgeni mambo yanabadilika. Umeona? Anapokuja kiongozi akisema, tukimwambia, tukimuelezea historia jinsi ilivyo, anaona kweli tuna haki, anatulia. Akija kiongozi mpya anabadilisha mada, nyie wavamizi. Sasa kama wavamizi tangu mwaka 2010 ngapi watu tupo, tunanunua, tunajenga, mwenye maeneo anauza, wanamuona, hawajawahi kumtia hatiani wala kumfanya kitu chochote. Tupo sisi tumeambiwa eneo lina mgogoro, lakini akija mtu mpya ananunua na anajenga.
Aliyouza yupo na anasema maeneo ni yake na wanamkubalia.
Okay, kwa jina naitwa Sifie Paulo Ngao, ni mkazi katika eneo hili la Nunge. Kama wananchi wa eneo hili ambao tumekuwa tumeishi kwa muda mrefu, tunaombi kwa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan kwamba kuna baadhi ya maamuzi ya viongozi walio chini katika idara mbalimbali wanatoa maamuzi ambayo yanafanya wananchi waichukie serikali yao, na tumeshaona hata kwa kipindi kilichopita kuna mambo yaliyotokea ambayo hayakuwa mazuri katika nchi yetu. Yote hayo yalisababishwa na watu ambao wanakuwa haitaki mema serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuwafanya wananchi waichukie serikali kwa matendo kama haya ambayo wanakuja kuyafanya. Hawa watu wamekaa kwa miaka 10, 15. Kama walikuwa na uhalali wa ile eneo kama waangalizi, kwa nini waliacha wananchi wanajenga, wanaendeleza mpaka wanafikia kwa miaka yote hiyo? Sheria inasemaje? Wataalamu wa sheria wanajua kwamba eneo lolote lile, awe mwekezaji awe mtu yeyote yule, anatakiwa alidhibiti eneo lake na aliendeleze. Kama hakuliendeleza, kama kuna mtu ameingia ameliendeleza, ni kosa lake huyo ambaye aliacha mtu ameendeleza eneo kwa muda mrefu bila yeye kufanyaje kujitokeza. Alafu inatokea miaka 10, miaka mingapi anakuja anasema ile eneo la kwangu. Kwa hiyo tunachoomba serikali, tunamuomba waziri mkuu, tumeona akiwa anafanya ziara zake, amekuwa anatatua hii migogoro. Tunaomba atusikilize na sisi watu wa Nunge huko aliko waziri mkuu, aone kwamba amefanya kazi kubwa sana ya kufanya kwamba amani ya nchi hii inaendelea kuwepo. Sasa miongoni mwa haya mambo ndio yanachafua taswira ya amani ya nchi hii. Tunaomba waziri mkuu huko aliko atusaidie, wananchi wa Nunge tumenyanyasika. Watu wameshafika mahali wameona mahali hapa ndio pa kufanyaje, pa kujipatia riziki kupitia kwa wananchi wanyonge. Kila mara hili jambo wamekuwa wanalizusha, mara wachangishe wananchi michango tufanye nini, lakini au wanatia wananchi hofu. Kwa tunaomba kwa kutumia mamlaka yake aweze kulitatua hili jambo. Niombe tunawasilisha sisi wakazi wa Nunge kwa waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumeona kazi yake nzuri, na ili amani ya nchi iendelee kuwepo, wananchi wote wanahitaji kupewa haki zao za msingi. Kwa tunaiomba chini ya rais wetu mama yetu Samia Suluhu Hassan kwamba tusaidie hili jambo ili serikali iendelee kuaminiwa na wananchi wake.
Kwa jina naitwa Zawadi Juma Maenge. Mimi ni mkazi wa hapa toka mwaka 1999. Nimejenga nyumba yangu pale mpaka leo. Sasa toka mwaka 1999 mpaka imekuja 2000 mpaka tulipo 20 na ngoma, waje kunitoa mimi pale. Wananitoa vipi? Kwa mfano kama mimi ni mvamizi toka mwaka 1999 mpaka leo na miaka kibao, kwa nini usinitoe? Mimi ninavyojua kiserikali ndani ya miezi mitatu unatolewa. Leo mimi na miaka 10 na waje kunitoa leo, nasema mimi ni mvamizi kwenye nyumba yangu. Sio kweli.
Hata na Sinchimbi. Kwa hiyo hao watu mabansa na naona toka juzi, toka wiki iliyopita mpaka jana wanatembea, kikosi kinakuwa ni kipana kwa ajili ya maandalizi yao ya kutuvunjia hapa eneo letu la Nunge kwenye makazi yetu. Lakini kutokana na hao wenzangu walivyolalamika kwamba sisi tulianza kununua maeneo haya miaka mingi kuanzia 2007 na 6 na 7 watu wamenunua maeneo haya na wakajenga, tatizo kulikuwa hakuna. Lakini sasa kumetokea watu ambao sasa hawa wajanja wajanja wanaingilia kati kwamba hii eneo hili sijui ni la serikali, eneo la serikali. Sisi hatujakataa kwamba eneo hili sio la serikali. Kama ni eneo la serikali, haya maeneo ya serikali kama haya sio kwamba yameanzia hapa. Hata maeneo yale ya Kurasini yalikuwa yenye muundo kama huu. Lakini serikali kama serikali lazima iangalie wananchi wake. Kama mwananchi yuko pale anatokea labda serikali wanalihitaji ile sehemu na yule mwananchi amekaa pale kwa muda mrefu, basi ni vizuri kumfikiria yule mtu aliyekaa pale kwa sababu muda wake mwingi amepoteza pale. Lakini sasa kama kutakuwa na ujanja ujanja huu ambao unatokea siku mbili tatu hizo wanatokea mabansa na nini na nini, na wanasema hivi vitu vyenu ondoeni, toeni usiku kwa usiku, kwa sababu hao sisi tutakuja, kuna watu wameandaliwa kwa ajili ya kutuvunjia. Taratibu hizi kwa kweli wala sio mzuri. Ndiyo kwa maana sasa hawa wananchi wengi tumejazana hapo uwanjani hapa kwa ajili ya kilio chetu. Kama kweli serikali inajali wananchi wake kama maeneo mengine, tunaomba bwana, sisi taratibu zote Tufanyiwe kama wanavyofanyiwa maeneo mengine Kurasini kule kote kule, mpaka sasa hivi watu wanalipwa vizuri na hawasumbuliwi. Iweje hapa Vijibweni watu wamekaa miaka chungu mzima, alafu tunasumbuliwa watu wenyewe wachache mpaka wanatuletea mabansa hata sababu za msingi hamna.
Jina naitwa Fatuma Chibwana, mjumbe shina namba 13. Juzi walikuja watu kama 7 hivi, mtendaji wa mtaa na mtendaji wa kata. Nikiwa kama mjumbe, kwanza nilimuuliza mtendaji, mbona umekuja peke yako mjumbe wetu, mwenyekiti wetu wa serikali ya mtaa tumuoni? Nimekuja kutoa taarifa, bomoeni majumba yenu. Kitu ambacho kilinishangaza. Wananchi walinifuata nyumbani kwangu kama mjumbe wa eneo husika. Mjumbe, una taarifa gani? Nikamwambia taarifa yote sina. Sina taarifa yoyote, lakini mwenyekiti najitahidi kumpigia mwenyekiti simpate. Sielewi shida iko wapi. Na nashangaa ile jambo linasikitisha, kwa nini mtendaji haje bila mwenyekiti wa serikali ya mtaa kwenye eneo letu? Na tunaambiwa tuvunje nyumba zetu sisi wenyewe bila shuruti. Na taarifa tubomoe nyumba zetu kwa usalama wetu, tuokoe vitu vyetu.
Kuna notice yoyote ambayo ipo?
Hatujapewa notice yoyote, kitu ambacho kinatushangaza. Hatujapewa notice yoyote ile, lakini tumeambiwa tuvunje nyumba zetu kwa sababu sisi wavamizi. Umeona? Leo toka asubuhi tunampigia mwenyekiti wa serikali ya mtaa, mwenyekiti hapatikani. Tunashindwa kuelewa. Na leo asubuhi walikuja mabouncer. Wanakuja wanaonyeshana nyumba, tunaanzia hapa kubomoa. Tunaanzia hapa kuelekea hivi tunabomoa. Tukapata taharuki wananchi. Mpaka sasa hivi kuna wengine washapelekwa hospitali, washapata stroke. Na sisi ni wananchi wa Chama cha Mapinduzi, sisi sio wavamizi. Nalia na wananchi wangu, ili sio naishtaki serikali au nailaumu serikali, lakini hili nalisemea kwa wananchi wangu. Sisi hatuna shida na serikali. Kama wana shida na eneo hili, basi waje tukae mezani tuzungumze ili wananchi wangu wapate amani. Kama mimi kiongozi mjumbe, mimi ni mjumbe ambaye wa shina, ni kiongozi mkubwa serikalini. Samia bila mimi hawezi kupita. Mimi ni kiongozi mkubwa, mimi mjumbe wa nyumba 10. Naiomba serikali yangu ya Chama cha Mapinduzi, hawa wananchi wasibugudhiwe kwa jambo lolote lile. Hawa wanaishi kihalali, wanachama wa Chama cha Mapinduzi na raia wa Tanzania. Na kuomba Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano, wewe ni msikivu, uwasikie wananchi wangu kama mjumbe wa shina wanavyolalamika, wanavyoteseka, mateso wanayoyapata kupitia viongozi wetu. Wanakuja bila taarifa, bila mkutano, wanaambiwa watu wavunje. Ili swala nasikitika sana. Yangu ni hayo, na kuomba Mama Samia Suluhu Hassan utusikilize sisi wananchi ambao tuko eneo la Nunge, na mimi ni mjumbe wa nyumba 10, na kuomba sana ulisikilize jambo letu kwa umakini. Tushafanyiwa tathmini mpaka leo hatujalipwa, na mwenyekiti wenye viti wote ambao wamepita wameshuhudia swala hili. Kwa hiyo tunakuomba sana Mama Samia ulisikilize swala letu kwa umakini. Hawa wananchi wanahitaji msaada kutoka kwako. Hawa si wavamizi, hawa ni wananchi halali ambao wako kwenye nchi yao halali ya Tanzania. Tanguni nampigia mwenyekiti wa serikali ya mtaa ili tupate maongezi yake, atujulishe tatizo ni nini mpaka tunakuja kuambiwa na mtendaji wa kata tunataka kuvunjiwa, tuvunje si wenyewe bila kushuruti.
Namba unayopigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling is not reachable.
Na mwenye
Please try again later.
mpaka saa 2 jioni tuwe tushavunja nyumba zetu.
Baada ya kuwasikiliza wananchi wakitoa malalamiko yao ya moyoni kuhusiana na kinachoendelea katika maeneo haya, huyu hapa mkuu wa wilaya ya Kigamboni Dalmia Mikaya, mheshimiwa, ambaye amefika hapa kuhakikisha anazungumza na wananchi na amefika pia na ujumbe kutoka katika wizara ama sekta ambazo zinahusika katika hiki ambacho kinaendelea hapa, ili aweze kuzungumza na wananchi hawa na aweze kusikiliza kero zao ili aweze kupata suluhisho la nini kinatakiwa kufanyika. Karibu sana.
Bila kushirikiana hatutaweza kumaliza huu mgogoro. Kwa hiyo niwaombe sana na nitoe wito wangu kwa wananchi wote wa mtaa huu wa Majengo, tutoe ushirikiano pale ambapo utahitajika ili kuhakikisha kwamba tunapata mwelekeo wa namna ya kutatua mgogoro wa umiliki wa eneo hili la makazi ya wazee Nunge, ili sasa tujue mwelekeo ni wapi wa hatma ya makazi yenu, ya makazi yetu sisi wananchi. Sawa ndugu zangu, lakini vile vile nilisema awali kwamba wapo, nimeambiwa kuna watu wanapita pita. Kuanzia sasa hivi huu utulivu ambao tuko nao uendelee hivi hivi. Sasa nisisikie kuna mtu anapita sijui bouncer sijui nani. Nilisema hapa awali, lazima unapofanya jambo ufate taratibu na sheria na miongozo Na ofisi ya mkuu wa wilaya lazima tupate taarifa, kuna mahali unaenda kutekeleza nini ili tufahamu. Hapa nimesema kwa wale ambao kuna watu wakisikia jambo wanabeba mambo wanakuja wanayaleta kwenu. Kwa hiyo niwaombe wananchi, katika kutatua migogoro hii tusibebe maneno ambayo hatuna uhakika na. Mtu anaweza akakuletea jambo ukaleta taharuki kubwa ambayo yawezekana ikamshtua mtu fulani ikamletea changamoto. Lakini mimi mkuu wa wilaya nimekuja mwenyewe hapa na wataalamu wote kuweza kulielezea na kuliweka jambo hili sawa. Sasa katika kuelekea kutatua mgogoro huu, tumesikia hapa Wizara ya Ardhi, Wizara ya Maendeleo ya Jamii tayari wana hati ya umiliki kisheria. Mimi siwezi kupingana na sheria. Kwa hiyo kama wana hati, sasa tunarudi kwa wananchi wetu ambao mko hapa. Kulingana na yale yote ambayo nimeyasikia, ujenzi ambao umefanyika kila mahali, kila mtu amejenga, kila mtu bado anaendelea kuishi humu ndani. Kwa sasa hivi ningeomba nitaunda kamati maalum ya uchunguzi ambayo itahusisha baadhi ya wajumbe. Hii kamati itatupa picha halisi ya kujua kama ni Fatma, utatuambia ulipataje eneo hili, alikuuzia nani, historia ya eneo ikoje, ili tuweze kujua uhalali wa hapa na tuweze kujua picha halisi ya hapa tunatokaje. Na ndio maana nilitumia neno awali, tutoe ushirikiano tuweze kumaliza huu mgogoro. Baada ya hapo tutarudi tena kukaa na wananchi na kuleta mrejesho kwamba jamani, tumefikia hapa. Bahati nzuri umiliki wa ardhi ni wa kisheria, sio wa busara za mtu. Umeamka nyumbani umesema tu mimi leo labda nakwenda kujenga sehemu fulani, mimi leo nakwenda kufanya kitu fulani mahala fulani. Niwaombe sana wananchi wangu tuwe na utulivu, lakini katika kipindi hiki niwahakikishie usalama kwenye maeneo yenu, na nimetoa maelekezo kwa viongozi wa serikali ya mtaa na pamoja na kata, tuendelee kushirikiana na wananchi katika shughuli zote za kijamii. Haya yaliyotokea yameshatokea, tufunike kombe, mwanaharamu apite, tuendelee na mashirikiano, tuendelee kujenga kata yetu ya Vijibweni katika hali ya amani na utulivu. Kamati hii itafanya kazi na itatoa mrejesho kabla hata ya mwezi wa 9. Hapa katikati watakaa, watawaita, watapata taarifa ya kila mmojawapo aliyepo katika eneo hili, aliyejenga katika eneo hili, ili tuweze kupata sasa picha halisi ya nini tunakwenda kufanya. Kwa sababu kwa picha hii ninayoiona hapa, tunahitaji maelezo ya kina ili tuweze kujua ni nini sasa tunakwenda kufanya. Ila kwa sasa hivi wananchi wote nyinyi endeleeni na shughuli zenu kwa amani. Nimesikia watu hapa wanasema hawalali usiku, nyinyi laleni, kuweni na amani kabisa. Kama unaenda kufanya shughuli zako za kiuchumi nenda, kama unaenda hospitalini nenda. Kwa hiyo mimi niwahakikishie kwamba eneo hili liko salama. Kwa hiyo katika kipindi hichi tunatatua mgogoro huu, niwaombe tuwe na utulivu, tutapata majibu ya kamati hii ambayo itakwenda kupitia nyaraka za kila mmoja wetu, na kamati hii itakuwa na watu wa mipango miji, itakuwa na wanasheria, ili tuweze kujua nani ana haki, nani hana haki, kwa sababu sheria inasimama, haisimami juu ya mtu. Hamna mtu yote ambaye yuko juu ya sheria. Kwa sisi tutasimamia utaratibu, tutasimamia sheria na tutarudi hapa tutaambizana ukweli. Na mimi niwaombe sana wataalam, nendeni tukafanye kazi kwa haraka. Hapa hakuna maneno maneno, tunakwenda tunafanya kazi, tunarudi kuwapa majibu. Ni bora jambo liwe gumu tulirudishe hapa tupate ni nini tunaenda kulifanya, kuliko tuache tena likae miaka mingine turudi tena hapa tuanze kusema oh, lilikuwa 2025, lilikuwa 2030. Nyinyi wenyewe ni mashahidi. Jambo hili linatangia 2000 na ngapi? 15 huko mpaka leo linaendelea. Kwa hiyo niwaombe sana tutoe ushirikiano ili jambo hili tuliweze kulikamilisha, liweze kwenda kupata mwafaka.
Global TV, kimbilio la wasio na sauti. Tupigie sasa.